Watukuyas, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo ndo mahali mupenda kujiachilia fenye na feel. Feeling tai. Mpango mazee wote niwaambie. Ningependa sana ukiwezekana mazee, hii content ya leo kama unaweza sambazia anyone mazee yako high school teenager wowote, whether ni mtaani, church nini, ama kama unajua mazee marela ama mabeshte wako na watoi ma teenagers, inaweza wajenga, inaweza kuwa idea fit sana. Sababu naongea hivyo ni kwa sababu kuna times mbili tatu nimejipata nimeenda mahali huduma ni nini, ni ukienda mazee hizi masiu zetu mazee za machuo, mazee watoi wanakuwaga tu na ka genuineness fulani, wako tu genuine, wanapenda God, unajua wanataka tu genuine na kiexpress, lakini pia unapata pia in their genuineness kuna mistakes mbili tatu hufanya because tu wako genuine, unajua. Na kuna vitu mbili tatu labda wajaambiwa that hapa kuna ka challenge, hapa inafaa iende hivi, unajua. So kuna vitu mbili tatu nime experience in the last couple of siku mbili tatu kwa chuo kadhaa nimeenda. Unapata kuna ma worship song watoi wanaimba, wamekaa nazo wanaimba, zimewashika system. Lakini ukiwa bring waambie watu wangu mazee, mko sure tunafaa tuimbe hizi songs kwa hawa ya God based on the scripture tunajua. Na ukiweza kuwa engage ni vitu mbili tatu na notice ala watu hii wanakula shoka wajaisikia kichote kaa hiyo. One of the songs nime encounter tulikuwa tuna discuss ni song ya Sauti Sol, Kuliko Jana. In case hujaisikia, part yake kidogo ina test hivi.
Kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Swali tulikuwa tuna discuss na hawa junior wa chuo ni ati hii song by then ni gospel or not? Hii song tunafaa tuimbe kwa worship or not? Na hivi na wenye discussion yetu mazee ili go down tukianalyze vitu mbili tatu. Kuna zile vitu zilinibamba na hii song. Number one, talent iko juu. Au usidanganywe na mtu, Sauti Sol correct, okay? Number two, mazee hiyo muziki ni tamu. Tusidanganyane. Ah, ya. Hiyo ngoma ni sweet kuruka. Haitoki kwa akili fast, unajua? Then kuna vitu mbili tatu kwa the content ya song inanibamba. Like mazee venye wana give account venye Peter alideny Jesus Christ. Tunacheki mazee story ya watu venye wali crucify Yesu, Masia mtu yangu, Messiah himself. Tunacheki mazee story za scriptures tunaweza pick up hivyo venye the Lord prepares a table for me before my enemies. Hizi ni vitu nice. Nice. Lakini hapa kwa chorus mtu yangu ndo kidogo nataka tu analyze vitu mbili tatu. Sasa tunasema Yesu nipende kuliko jana, ama ananipenda leo kuliko jana. Nini exactly tuna imply? Kuna three things na get as implication from hii chorus na believe mtani indulge. Number one, ina imply that God anaweza kakupenda leo more than alikupenda jana, which means love yake inaweza change either because of venye anajisikia ama because of kitu wewe umefanya. Number two, kuna ka implication ina come that kuna kitu unaweza kufanya that inaweza fanya God akupende more leo than venye alikupenda jana. Then implication number three ni ati probably kuna kitu in your past that ina warrant God akupende less or probably asikupende at all. That ukichange kuna reason ya God kukupenda leo kuliko jana. So tujaribu kuangalia Biblos inatuambia nini kuhusu the love of God. Nataka tu kuongea about three simple things. Kuna many more tunaweza ongea about, just three things about the love of God. Watu wangu, tukicheki Romans ngovo 8, one thing tunalearn ya mazi ni ati God loved us while we were yet sinners. In fact, your Bible usemaga, hiyo verse usemaga, God demonstrates in his love in this, his love for us in this, that while we were yet sinners, Christ died for us. Which means love ya God is not love tuna receive out of merit. Kwa sababu at that point yenye umefanya dhambi kuna reason ya kukuwa hated, lakini While uko situation yenye how deserve that love, God alikulove while in that situation, which means it is not about merit. The other thing about you, the same thing ni ati haiko prompted. Si ati God alikulove because watu waligather chini wakasema Mungu mazee, sisi ni watu wenye dhambi, tupende sahi, tupende God. Ah ah. It is not prompted by asking, neither is it prompted by wewe kumlove. In fact, 1 John 4:8 inacho he first loved us. So si upenda God because first alitulove. Una receive love ya God, then uko able to love God back as you love other people. Sawa. Second thing tuna learn about love ya God ni ati God is love. Yeye mwenyewe he is love. Unaweza check hiyo story 1 John 4 8 ama 9, unaweza check hiyo maneno eh. Na point tuna get ni ati if God mwenyewe ni love, na Hebrews inatushow God is the same or Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Inamaanisha if hawezi change who he is and he is love, inamaanisha love ya God for us remains the same yesterday, today and forever, irrespective of what you do. Halafu the best part yenye inanibamba about hii story ya love ya God ni ati nothing can separate us from the love of God. Andika hiyo down. Nothing. Nothing. Romans, mtu yangu inanibamba. Romans 8:38 particularly, mazee inaniambia, for mazee neither death nor life, ha, nor angels nor demons, mtu yangu, nor the present nor the future, nor any powers, mtu yangu, nor heights nor depths, nor any creature anywhere that has been created can separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. So if nothing can separate you from the love of God, bear this in mind. Kuna one thing inaweza kuseparate from the presence of God but not the love of God, na hiyo ni sin. Tukifanya makosa, watu wangu, sin utuseparate from presence ya God but not his love. And that is why because of his love tuko na the confidence ya kwenda back kwa God kusema tusamehe hii dhambi tumefanya. Enyewe ilikuwa blunder, na tuko na the confidence that he is faithful and just to forgive our sins. So sasa umefanya blunder, mtu yangu, sasa leo una feel mazee nao mi ni Mkristo ama mi ni msee mazee, cheki kitu nimedu. Kumbuka kitu moja, blunder zako, dhambi zako haziwezi zikakutoa from the love of God. The best zinaweza do ama the worst ni kukuseparate from the presence of God, na hiyo unaweza deal nayo virahisi sana through kitu inaitwa repentance. So in that regard, maybe hii song ya Sauti Sol kwa hiyo part ya chorus ingekuwa inasema Yesu nipende leo jana na nipende jana leo na milele, ingenimekia bunenze design ya noma. Lakini tukisema Yesu nipende leo kuliko jana, the implication inakuwa ni tricky tukiangalia with respect to scriptures. Of course kuna mapro kwa hii sekta ya mziki watakuongelesha about the spirit behind the song, whether or not tunafaa we consider gospel based on who is it that has sung. Hizo analysis za mapros ziko kibao. Yangu leo ilikuwa ni simple kuangalia tu hizi lyrics ni aje. So next time mtu yangu uko chuo, najua saa hizi mazee kwa ni ka teenager unanisikiza mtu yangu, najua wenye waga mnakuwaga na psych mazee. I hope tunaweza grow to mahali tunaweza jiuliza hii song tunataka kuimba, hizi song si uimba, ziko in line na scriptures za God. Mse wote akikam na wimbo, whether ni gospel artist or not, akikwambia hii wimbo ni gospel, tunaweza iconfirm tuseme yenyewe iko in line na the word of God, ndio tuseme tunaweza ibring in the house of God kuworship na God. Itakuwa ni kitu poa sana ya kugrow spiritually, au sio? So please sambazia ma teenager, sambazia mapatron wao, sambazia walimu, sambazia mse yote, mzazi mwenye anaweza find kitu iko relevant and engage in hii discussion, tusikie itakuwaje. Kama kuna kaswali tuchapiane, tuongeleshane, au sio? @FredBudaBoss, Instagram, Twitter, hiyo ndio handle yetu. BudaBoss Live ndio Facebook page yetu. Like, follow, engage, tuchanue vitu mbili tatu, and of course YouTube BudaBoss Live, subscribe, rusha ka engagement tujue itakuwaje, and website yetu ni www.budabosslive.co.ke. Sawa sawa. Us.
Takeona. Woo! Hapo sawa. Yes, yeah.